Nimemwambia waziri, mimi I'm not gathering people here to give them food.
Hey!
Anybody who comes here because of food, walk out. What you need is God, not food. Kama ni chakula, just go there. I repeat, tomorrow I'm here. Try to come.
Kwa nini ninyimwe?
I'm not chosen by men. I'm chosen by God, and I can do whatever my God wants me to do. Akitaka nikupige nitakupiga.
What?
Akitaka nikupige nitakupiga.
Apostle, umeonekana kwa waziri, mlikuwa mnasema nini?
Nimemwambia waziri, mimi I'm not gathering people here to give them food.
Sasa Jemo, hata hiyo ni story ya kuambia minister kweli?
Anybody who comes here because of food, walk out.
Then what are these gatherings of yours for? 'Cause zimekuwa too much.
I'm gathering spiritual.
Apostle, mimi sielewi kama wewe unajua maana ya spiritual.
Look at me.
Imagine hata wewe sio wa kuangaliwa.
Do you know who you're talking to?
Kama unaombwa support kidogo ushakimbia kwa minister.
For 20 years I was in prison.
Hiyo tunajua, but si at least wewe ulipewa knowledge yenye unatumia sahi kutoka prison na ule pasta wako.
He never gave me anything.
Alikupatia usaidizi mingi sana, ni vile hutaki kusema cause unataka watu waamini ati wewe ulijisaidia mwenyewe.
Hakunipa hata coin moja.
Hey!
He gave me the spirit.
Sasa umekuja vizuri, that is what I was talking about. Kwani ulikuwa unataka akupatie nini ingine?
Are you normal? Look at this idiot.
I left the prison 1992 with nothing.
That is a lie. Wewe patiana support, wache excuses mingi zenye hazina maana hapa.
What you need is God, not food.
What? What did you say?
What you need is God, not food.
Nakubaliana na wewe ndio, but chakula pia ni lazima bana.
Kama ni chakula, just go there.
I go hustle abeg.
I repeat, tomorrow I'm here. Try to come.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Apostle, kumbuka unaweza jenga mwili, jina kuharibika hiyo sio shida. Si hata wewe unajua hiyo.
Try to come. Kuja.
What?
Si kuja kuomba pesa. Kuja kesho uone.
Ai. Ai, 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 ai.
Wewe shida yako ni maringo mingi. Kwani Jemo haujui hii msemo inasemanga mkono inapeana ndio inapokea?
I'm not chosen by men. I'm chosen by God.
Respect yourself.
And I can do whatever my God wants me to do.
Sijawahi kutana hata na scripture inasema hivyo. Ni wewe tu unataka kuexaggerate mambo hapa.
Akitaka nikupige nitakupiga. Akitaka nikupige nitakupiga.
Oh!
Apostle, uko serious na hii maneno unasema ama ni kutuogopesha tu hapa?
Be careful.
Anyway, Commander, sijui kama umerealize leo ni siku gani.
Nilijua leo ni Valentine.
Kumbe uko rada tu hivyo.
Yes.
Sasa mimi niko hapa na ngojea nione kama nitapewa ka gift at least before siku ishe.
Usipewe gift na mtu.
Sasa Apostle, nitaanza aje kukataa gift nimepewa na hata wewe unajua sio rahisi kukumbukwa hiyo siku.
Be careful.
Hapana, mimi lazima nitachukua ndio tufanane cause wewe niliona gift hamper yako ilifika jana jioni.
Usisahau nimeletewa saa kutoka Arabuni.
Sasa kama wewe ulipokea yako kwa furaha hivyo, ni gani hii unataka mimi nikatae?
Maua.
Wewe mimi sijawahi kuaminia hata siku moja. Ama si ufanye hivi, si unigift pia mimi kitu ya maana kama hiyo yako.
Usiniambie nikupatie kwa sababu huna saa wewe naye.
Hata nilikuwa najaribu tu. Wewe mi nakujua unakuanga mchoyo sana, hata huwezi peana gift kwa mtu yeyote.
Wewe uko na kisirani.
Wewe ndio uko na kisirani, hata nashuku hii ndio sababu papa Atwoli hakupendi.
Mimi iko watu sipendi, na wewe unajua.
Mimi najua hivyo ndio, lakini huyu Pastor Jemo alikufanyia nini akiwa na wenzake?
Wananitukana sana. Wananidharau sana.
Ai, hiyo haiwezi enda bure, inataka kakoras kamoja kakali. Ebu walipulie.
Ndure bango mulosi mundu uyo, mundu uyo, mundu uyo. Mundu ure bango mulalu mundu.
Wewe wacha bana. Sasa Apostle ni Mkamba, hiyo Kiluhya ataelewa aje?
You talk so much.
Sasa Apostle, wewe Valentine yako unaipeleka wapi this time round?
Mimi sio hiyo kanisa.
Kwa nini tena na vile ulituambia tumetumiwa golden watch from abroad?
Those are demons. Those are demons. Valentine.
Do you want to tell me all those people you are talking to does not celebrate Valentine's Day?
We are not under that.
Look at my face.
Hiyo ni watu walitengeneza huko.
Ni watu wametengeneza huku ya mapenzi zao.
Apostle, msijione special sana. Tunaelewa mnaogopa kuongea kwa public, but tunajua mtaenda kucelebrate kwa wengine.
Sisi watu wa Mungu tuende tuka, what is that?
Hiyo ni part of leisure time bana. Anyway, wewe kama hutaki, mimi lazima nitacelebrate na Mbogi.
Don't try to do those nonsense. They disqualify you.
Hakuna cha hiyo. Pia mimi sijawahi sikia anywhere ikisemekana ati hobbies ni dhambi.
Hatuwezi kuiba mugithi hapa. Waibe nyimbo zao kule, wafanye vitakataka zao huko.
Ilikuwa tu lazima uongeze ndani matusi, si ndio?
Eh.
Ulikuwa uniambie ile story ya ule jamaa alikukasirisha jana, beshte yako akainterrupt. Alikuwa nani huyu?
Kuna pasta moja hawa wenye tu makaratasi,
Sasa ukisema hivyo mimi nitajua ni nani unasema, kwani huyo jamaa hana jina?
sijui ni bishop, wako na wasimu.
My God.
Kwani alikuambia nini hiyo yenye ilikukasirisha hadi ukakataa mambo na Valentine?
Hata anasema mimi huwa mimi ni mtu bure.
Hiyo ni maoni yake na ni lazima iheshimike cause labda ako right.
Na anapeleka Prado. Prado sasa ni gari ya kuniambia mimi. I don't drive Prado. I don't live there. Me, I don't live those thing idiot.
Hata mimi najua place unaishi, mbona unapenda kujipatia sifa zenye hauna?
Mimi naishi huko majuu na wazungu. Kwetu hakuna umbwa zinapita pita, hakuna vioski.
Lakini Apostle Jemo, wewe huwa nani kusema tu ukweli?
Ati Ng'ang'a ni nani sasa?
Of course, kwa sababu ile pride uko nayo inakuaibisha sana huku nje kusema tu ukweli.
Mimi ni komanda. Mimi nimetoboa bwana. Nimetoka chini nikafika mahali huko.
Ati mahali niko, mimi niko na PhD kadhaa na bado naongeza masomo. Wewe ulisomea wapi?
Sikusoma na gari yangu ni nzuri kuliko yako.
Hakuna kitu hiyo gari yako inasaidia kijiji yenyu. Mimi masomo yangu imeleta mabadiliko mingi sana among the youths kwa area yetu.
Funga mdomo yako.
Ndio sababu mi hukuambianga kila siku chunga sana heshima, kwa sababu huwezi ongelesha msomi kimadharau hivyo asifu mko level moja.
Si kwa sababu mmeingia university ati mbinguni hiyo ndio mtaingia ya kwanza.
Wewe unajuaje? Wakati ikifika upewe Biblia usome verses mbili ndio utaelewa umuhimu wa masomo.
Mbinguni mtaingia tukiwa tumeingia.
Kama mbaya, kama mbaya.
Hapo haiwezekani hata kwa dawa, lazima utakuwa nyuma yetu upende usipende.
Utakufa.
Good evening guys, na hope mko fiti. Thank you for always coming back. This is Dawoh KE. We appreciate your presence. We have come with a brand new video. Kama kawaida tulipromise jana tutaileta na ndio hii imekam. So to our returning viewers, we appreciate. Tunasema thank you for always coming back to view our video. To the newcomers, make sure you subscribe, turn on the notification bell, then share the link, invite your friends, then drop in your request, tutaishughulikia tukisonga. So thank you very much. Kama kawaida tunaendelea kushughulikia your request. Kesho tunashughulikia moja, itakuwa ya Apostle Jemo kama kawaida. Tunafanya video kulingana na venye mme request. So tomorrow make sure you tune in from 6 p.m. We will upload a new one. Keep it here. To the newcomers, keep it here. Invite your friends, comment, share the link, do everything, like, drop in your request. So for those few remarks, I wish you a nice day. We will be back tomorrow. Usimiss, at exactly 6 we will upload a brand new one. Thank you very much. Have a nice day. Goodbye.